Na mpenzi mtazamaji wa habari Bunju Sokoni, leo tupo hapa katika kuangazia soko la Bunju B. Soko la Bunju B, na hapa ni mwanzoni kabisa hii barabara ambayo inaelekea stendi, tuweze kujua ujenzi wa stendi unaendeleaje. Lakini je, ujenzi wa stendi wenyewe ndio utaenda kuleta chachu ya maendeleo ya soko? Basi fuatana nami afisa habari wako Mwinyi Masudi, tuweze kufika stendi, tuweze kuongea na viongozi wa soko na wafanyabiashara mbalimbali, tuweze kupata kujionea na kujua vipi stendi ikikamilika itaweza kuendeleza soko letu. Ongozana nami nikakuonyeshe mazingira, kisha tuweze kuongea na wadau mbalimbali. Yes, na hapa ndipo magari ambapo ya Bagamoyo yameweza kupozi hapa kwa muda, huku wakiwa wanasubirishia ujenzi wa stendi. Ujenzi wa stendi utakapokuwa umekamilika, basi hizi gari zote zitahamia kule juu kabisa, na hivyo ndivyo itakavyoweza sasa kuchangamsha stendi. Lakini hapa wapo kwa muda na wafanyabiashara wengi wapo hapa wanatafuta riziki, lakini sio sehemu rasmi, kwa maana ni sehemu kabisa ambapo ipo kando kando ya barabara. Sasa ngoja tufike stendi tukaone mazingira yakoje na tuweze kuzungumza na wadau kule waweze kutuambia nini kinawezekana na nini kifanyike kwa haraka, mambo yaweze kuwa sawa sawa. Naam, sasa ndiyo tunaingia ndani ya stendi, stendi ambayo ipo kwenye marekebisho, ipo kwenye matengenezo, no, sio marekebisho, ipo kwenye matengenezo, na hii ndiyo stendi yenyewe. Nitakuonyesha hali jinsi ilivyo na vipi watu wanatarajia itakavyokuwa baadaye. Hii ndiyo stendi ya mabasi ya Bunju B sokoni. Mabasi yote, ruti zote zitakuwa zinaanzia hapa Bunju B sokoni. Njoo moja kwa moja ni kuonyeshe hali ya stendi kwa sasa, namna jinsi ilivyo. Hebu ambatana nami na uweze kushuhudia namna jinsi ilivyo. Hapa ndio mlango kabisa mkuu ambao wa kuweza kuingilia magari, kama unavyoona hii karavati na hichi kifusi ambacho kimeweza kuwekwa hapa. Kifusi kimewekwa hapa, bado hakijasawazishwa kwa maana bado ujenzi unaendelea. Njoo huku moja kwa moja tuweze kuingia ndani tuone hali jinsi ilivyo. Yes, sasa tupo katika uwanja ule wa stendi ambavyo kama unavyoweza kuona hapo kuna vibao kabisa ambavyo vimekwisha wekwa na kuna ile Tegeta Nyuki. Tegeta, kibao hicho cha Mwenge kinaonyesha kabisa kwa maana kutakuwa na ruti ya Mwenge Bunju sokoni. Hii Kariakoo. Kwa hiyo kutakuwa na ruti ya mabasi ya Kariakoo, Kariakoo Bunju sokoni. Kuna Moroko hapo hapo kwenye kibao cha Kariakoo kuna kibao cha Moroko, kwa maana itakuwa Moroko Bunju sokoni. Ngoja tusogee kwa karibu tuweze kuona Mbezi Bunju sokoni. Mbezi Bunju sokoni, ruti mabasi yatakuwa yanapaki hapa, kwa maana kutoka Mbezi kwenda Bunju sokoni. Na hii ndiyo kiu ya watu wengi wa maeneo haya ya Bunju au ya wafanyabiashara, kwa maana wanataka gari za Mbezi ziwe zinaanza Bunju na gari za Bagamoyo ziwe zinaanza Bunju, kwa maana kusiwe na ile ruti ya Bagamoyo Mbezi, kwa maana gari ziwe zinaishia Bunju alafu Bunju ziwe zinaenda Mbezi. Hii ndiyo ruti ya Mbezi Bunju sokoni. Na mpenzi mtazamaji wa habari Bunju Sokoni, na hapa sasa ndio mazingira ya mwisho ya stendi, kwa maana hapa ndio sehemu ile ya kibanda kile cha kulipia ushuru ule wa magari. Hapa tumefika mwisho, tumesha kuonyesha mazingira yote ya stendi. Sasa tunaenda kuonyesha mazingira ya soko ili tuweze kuona na tuweze kujua wafanyabiashara wanazungumziaje. Je, kukamilika kwa stendi ya mabasi ya Bunju sokoni ndiyo chachu ya maendeleo ya soko? Tutaenda kuzungumza na wafanyabiashara, tutakuonyesha na mazingira ya soko pia kiujumla, wewe mwenyewe uweze kushuhudia na tujue wanazungumzaje. Hapa na tupo na mwanadada ambapo kioksi chake kipo karibu kabisa na mlango huu wa kutokea stendi. Yeye atatueleza majina yake, anaitwa nani na anazungumziaje ukamilifu wa stendi. Je, utakuwa uchachu ya biashara yake? Naam, dada unaitwa nani?
Naitwa Raheli Peter na nilikuwa mfanyabiashara wa miaka zaidi ya 10 sasa.
Ndio. Sawa.
Kwa kweli biashara imekuwa ikidorora sana, ila stendi yetu hii ikikamilika, naamini kabisa biashara zitakwenda vizuri na wafanyabiashara wengi watahamasika kuingia huku na kufanya biashara, na tutaweza kufanya mapato ya serikali yakapatikana.
Sawa, asante. Na labda uniambie kwa sasa stendi haijakamilika, vipi hali ya kibiashara ikoje?
Kwa kweli hali ya kibiashara ni ngumu sana. Ni ngumu sana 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 sana. Ukizingatia wengi sisi tunatumia mikopo hii midogo midogo, wengi tunashindwa kurejesha ile mikopo kutokana na mzunguko wa biashara. Biashara imekuwa ngumu, Wateja hakuna. Tutoke tupambane, kinapatikana ni cha kutosha kula tu, sio kufanya chochote cha maendeleo.
Sawa, asante, naomba nikushukuru. Naam, tupo na mfanyabiashara mwingine hapa, bila shaka yeye ni mama ntilie, naye yupo karibu kabisa na lango hili la kutokea magari hapa Bunju sokoni. Labda atueleze kwanza anaitwa nani na vipi, atuambie stendi itakapokamilika, je, itakuwa chachu ya biashara yake? Dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Emmanuel
Mama Emmanuel. Majina kamili ya kwako?
Kezia Semundi.
Okay, wewe ni mfanyabiashara mama ntilie bila shaka. Je, unazungumziaje ukamilifu wa hii stendi? Je, itakuwa chachu ya biashara yako kupata wateja wengi zaidi?
Kiukweli changamoto kwa sasa hivi tunayo, lakini tunajua kabisa kwamba na imani zaidi kwamba stendi ikishakuwa tayari hapa na sisi tutaenjoy, tutafanya biashara vizuri.
Kwa maana kilo zile zitaongezeka. Kama ulikuwa unapika kilo 5 utaweza kupika hadi kilo 10. Kwani sasa hivi unatumia kilo ngapi labda kupika mchele, ugali?
Yaani kiukweli kwa sasa hivi ina maana tena kidogo afadhali wanaotusupporting ni labda watu wa site, lakini kwa hapa stendi hamna chochote tunachokifanya. Sana sana ndo hivyo, utapika kilo 2, kilo 1.5, ndo hivyo. Labda mpaka upate wa site ndo kidogo unaweza ukaongeza hata kilo 3, 4, lakini najua kabisa kwamba stendi ikishakamilika hata kilo 4, kilo 5 tunaweza tukapika na ukamaliza, uhakika upo.
Unaiambiaje serikali katika kukamilisha stendi kwa haraka na wewe uweze kutatua changamoto? Bila shaka una watoto wewe unasomesha na una familia kiujumla. Hebu neno moja kwa serikali.
Kiukweli tu tunaomba serikali tu ituangalie kwa jicho la upana zaidi, itumalizie stendi ili na sisi tuweze kufanikiwa na tuweze kujikwamua na mambo yetu.
Asante. Naam, tupo bado tunaendelea na tunaye dada yetu hapa, yeye ni mfanyabiashara na bila shaka amepanga karanga nzuri kabisa mezani kwake. Dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Gloria John.
Gloria Ground.
John.
Gloria John. Yes, wewe bila shaka ni mfanyabiashara wa Bunju sokoni. Una muda gani hapa?
Hapa nina miaka 3.
Una miaka 3. Hebu tuambie vipi wewe unaona kwamba ukamilifu wa stendi ile itakuwa ni chachu ya biashara yako, na unafanya biashara gani hapa?
Mimi hapa nauza vyakula vya kuku, nauza karanga.
Pumba. Ndio.
Nipo hapa, huu ni mwaka wa 3, na stendi ikikamilika kweli tutafanya biashara vizuri na watu wataongezeka.
Ndio. Ndio.
Watu wanaogopa kwa vile stendi hamna, watu hawaji, hawafiki huku, watu wanashuka huko. Kwa hiyo stendi ndio changamoto. Ikikamilika kazi yote itakuwa nzuri.
Na hali ya kibiashara kwa sasa kabla ya stendi kukamilika unaionaje?
Biashara iko chini sana, hatufanyi kazi.
Unaiambiaje serikali ili kuweze kuharakisha stendi ikamilike haraka na wewe uweze kupata kipato chako?
Mimi nawaomba serikali watufanyie haraka tupate stendi. Stendi, magari ya Bagamoyo, magari ya hapa, yote yaishie hapa stendi tuweze kufanya biashara. Watu hawaji, hawafiki huku, watu wanashuka.
Asante sana, nikutakie kazi. Naam, sasa tunaenda kukutana na uongozi wa soko la Bunju B ambapo tumekwisha kuonyesha mazingira ya stendi kiujumla, mazingira ya soko, tumezungumza na wafanya biashara. Sasa tunaenda kuonana na uongozi wa soko, wao wazungumze, wanasemaje? Je, ukamilifu wa stendi ndio chachu ya maendeleo ya soko? Sasa tunaenda kukutana na katibu wa soko na yeye aweze kutueleza kwamba ukamilifu wa stendi ndio chachu ya maendeleo ya soko. Yeye anazungumziaje na anazungumza kwa namna gani? Hebu tuweze kumsikia. Katibu, habari za saizi?
Salama, habari za kwako?
Salama, vipi hali?
Salama tu, habari za kazi?
Salama kabisa, pole na majukumu.
Asante na wewe pia.
Ningependa kujua kwamba serikali imeanza ukarabati wa stendi, kwa maana imeshatengeneza miundombinu ya barabara na tunashukuru Mwenge wa Uhuru umekuja ukazindua barabara. Sasa tupo kwenye swala zima la utengenezaji wa stendi. Je, ukamilifu wa stendi ndio itakuwa chachu ya maendeleo ya soko?
Mheshimiwa, kwanza nikushukuru sana kwa kuliona hili na pia kuweza kutuonyesha kwamba sisi ni raia ambao tunapenda maendeleo ya nchi yetu. Kwanza tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia kwa kutujengea soko zuri la kisasa. Changamoto yetu kubwa ilikuwa ni barabara, miundombinu ya kuingia kwenye hili soko ilikuwa ni mibaya sana, kiasi kwamba Hata wale wanaoleta bidhaa zao kuuza sokoni huku ilikuwa ni ngumu sana. Baadaye wakaona magari yao yanaharibika, wakakimbia. Tukaililia serikali na serikali ikatusikia. Wametujengea soko, wametujengea barabara, lakini sasa changamoto kubwa tuliobaki nayo ni stendi. Stendi yetu ya mabasi ipo ila haijakamilika. Chachu kubwa ya kuweza kufanya ili soko letu liweze kufanya kazi vizuri ni ile stendi yetu ikamilike, na yale mabasi ambayo yametoka huku stendi yakaenda kuzagazaga barabarani kule yaweze kurudi hapa, na wale wafanyabiashara wote walioondoka sokoni wakaenda kufanya biashara katika sehemu ambazo sio rasmi wataweza kurudi kutokana na nini? Stendi imeshakamilika na magari yanaingia na kutoka na biashara zetu zitakwenda kuwa nzuri. Kwa hiyo chachu kubwa ya kuweza kulisimamisha ili soko na liweze kufanya kazi vizuri ni stendi yetu kukamilika.
Na unaweza kuizungumziaje kwa ufupi hali ya wafanyabiashara wako kwa sasa, kwa wakati huu kabla stendi haijakamilika, hali ikoje katibu wako?
Kwa kweli hali ya wafanyabiashara wangu ni ngumu na ni ngumu mno. Watu wanaogopa hata kuchukua mikopo. Mikopo tumepewa na Mama Samia karibu bilioni 200. Tuzikope sisi wajasiriamali ili tuweze kufanya biashara zetu. Lakini watu wengi wamechukua mikopo, imekuwa inakufa, inaishia hapa hapa sokoni. Haizalishi, haiendi kutokana na biashara, mzunguko ni mdogo. Lakini endapo stendi itafanya kazi vizuri, tutachukua hela ya Mama Samia aliyotupatia wa machinga, tutafanya biashara vizuri na familia zetu zitakwenda kusimama na maisha yetu yatakwenda kuwa mazuri. Kwa hiyo tunaiomba serikali ifanye haraka kuhakikisha hii stendi inakwenda kukamilika ili na sisi tuondoe machungu ya hizi mikopo tulizochukua za watu. Hatujamaliza kurejesha, hela zimeisha, hatuwezi kusubutu kuchukua hela za Mama Samia, tunaogopa marejesho tutayapataje?
Asante katibu, naomba nikushukuru na tuweze kuwatafuta viongozi wenzio. Unaitwa nani katibu kwa majina matatu tafadhali?
Kwa majina naitwa Angel Michael Mliambongo, ndio katibu wa hili soko Bunju B.
Bunju B. Asante sana, nikutakie kazi njema.
Nakushukuru sana, karibuni sana.
Asante. Naam, sasa tunakutana na uongozi wa soko la Bunju B na hapa sasa nipo na makamu mwenyekiti wa soko la Bunju B. Atatuambia anaitwa nani, alafu kisha aweze kutuambia je, ukamilifu wa stendi hii ya mabasi ndiyo chachu ya maendeleo ya soko? Naam, mzee wangu, unaitwa nani?
Naitwa Shabani Wami Kiseo, ni makamu mwenyekiti wa hili soko la Bunju. Naweza nikasema ni kweli ukamilifu wa stendi ni chachu ya maendeleo, na hiyo ndiyo maana ya sisi lugha yetu tuianza tangu awali ya kuimba stendi stendi. Kuna wakati nilizungumza hata kwenye vikao vinavyoongozwa na mkuu wa wilaya, nikamwambia mtu akiniambia vipaumbele vya soko nitataja mara tatu, nitawaambia stendi, pia stendi, tatu stendi. Nikafafanua kwamba ni stendi kwa maana ya miundombinu ya kuingia stendi na kutoka, stendi kwa maana ya miundombinu ya ndani ya stendi yenyewe, lakini stendi kwa maana ya sheria zinazofanya stendi ifanye kazi pia zisimame kufanya kazi, na sisi soko sasa litapata manufaa kupitia stendi. Sasa ndio maana hata sasa baada ya makubaliano na serikali wameanza kufanya miundombinu ya stendi kuingia na kutoka, na sasa tunapozungumza tayari barabara ya lami inaingia stendi na kutoka. Tukizungumzia stendi kwa maana ya miundombinu ya stendi, sasa tunaona stendi inaendelea japo inasuasua. Hata hii sisi inatupa shida kwa sababu inasuasua sana. Kuna tayari wanakwenda kwenye hatua ya mwisho kuirekebisha iweze kukaa vizuri. Lakini stendi kwa maana ya sheria ambazo zimefanya hata daladala ziwe barabarani, ambazo sheria za usimamizi wa stendi zilikanganyika. Kulikuwa na malumbano kati ya daladala zinazotoka Bagamoyo zinakuja hapa stendi, wengine latu wakafanya mkanganyiko wa ruti, ingine inatoka Bagamoyo inaenda Mbezi Magufuli, baada ya kuitoa ile mbuzi nani ruti ya kutoka nani Nyuki. Kwa hiyo hiyo ikaleta mkanganyiko, ndio maana hata sasa mnaona magari yako barabarani. Lakini licha ya hivyo serikali ikasema waache wakae hapo hapo, kwanza tukamilishe hizi miundombinu, hatimaye sasa na hiyo na hicho kinacholalamikiwa kama ni ruti ya kutoka Bagamoyo kwenda Mbezi, naye pia tuifunge. Na sasa tunaona mwelekeo ni mzuri. Maana mpaka sasa tunaona kama gari 6 7 tayari tunaziona zinakuja Bunju zikiwa zinatoka Mbezi Magufuli. Kwa hiyo hiyo ndio anaita vipaumbele ambavyo mimi nasema kuna vipaumbele vitatu vinavyofanya soko lifanye kazi, yani stendi, stendi, stendi.
Labda kwa kuhimiza ujenzi uweze kuendelea kwa haraka ili wananchi wako waweze kufaidika, unaiambiaje serikali?
Kwanza tunaishukuru serikali kwa hatua hiyo, lakini pia wasimamizi ambao wamepewa mamlaka na serikali ya kusimamia hii stendi, tunatamani waje site wafanye kazi ili jambo liweze kuisha na watu wangu wa sokoni waweze kunufaika.
Na watu wako wa sokoni, kwa maana wafanyabiashara wako, sasa hali zikoje za kibiashara ukiwatembelea, namna jinsi unavyoliona soko, hali ikoje sasa?
Hali ni mbaya sana, hali ni mbaya sana. Basi tumesajili mwaka 2023 mwezi wa 10 tumesajili watu karibu 1500. Lakini kwa sasa sokoni watu walioko sokoni hawafiki 50. Kwa hiyo hali ni mbaya, hata waliokuwepo ni kama watu mazoea, hawana namna nyingine ya kufanya, lazima wawepo hapa sokoni na kwa eneo, kwa sababu lipo kwa ajili ya watu kushinda. Saa nyingine ilikuwa kama kijio tu cha kawaida watu kuja kushinda, akipata leo riziki sawa, hajapata sawa. Kwa hiyo tunaomba, tunaihimiza serikali, tunahimiza hasa wale waliopewa mamlaka ya kusimamia huo mradi.
Nikushukuru mwenyekiti na nikupe pole pia, kwa sababu wewe ni sawa na baba mwenye nyumba katika soko lako, na wafanyabiashara wakiwa wanapata hasara sawa sawa na watoto wako wanapata majanga. Kwa hiyo nikupe pole pole kwa wafanyabiashara wako, lakini nikupongeze kwa juhudi zako ambazo unaweza kuwasimamia vyema wafanyabiashara wao ili kuhakikisha kuweza kupata maendeleo katika soko lako. Mwenyekiti, asante, asante kwa ushirikiano pia. Mtazamaji wa Habari Bunju Sokoni, tumefikia mwisho kabisa wa makala yetu hii ambayo tumekuandalia. Bila shaka tulikuwa sote tangu mwanzo tukiliangazia soko la Bunju pamoja na stendi, na swali letu leo lilikuwa vipi ukamilifu wa stendi ndio chachu ya maendeleo ya soko. Tumeweza kuongea na viongozi, tumeweza kuongea na wafanyabiashara. Basi wewe utakuwa umepata kuelewa nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Tukutane tena kwa wakati mwingine ujao kwa kipi kingine ambacho tutaweza kukuandalia, tutajulishana vyema. Mimi nikutakie siku njema na nikushukuru, tuwe sambamba katika ujenzi wa taifa. Mimi niliyekuandalia habari hii naitwa Mwinyi Masudi wa Bunju B Habari. Asanteni sana, tukutane tena muda na wakati mwingine kama huu.